Waandishi wa Biblia wamejaribu kutamka hayo maneno, mojawapo ni hili kwamba muishi na mwanamke kwa akili. Inamaanisha mwanaume ana akili kubwa kuliko mwanamke, au mwanamke akili yake ni kubwa sana, kwa inabidi si tutumie nini ili kuishi.
Si kweli.
Kwa nini?
Narudi kwenye swali lako uliuliza kwamba kwa nini wanasema wanawake ishini nao kwa akili.
Naam. Yeah.
Unaishi nao kwa akili kwa sababu we hauna hisia, wao wana hisia. Kwa hiyo
Yaani wao wana akili pamoja na hisia pia zipo.
wana akili na hisia, we una akili na misuli, huna hisia.
Naam. Hisia una.
Ndio maana mwanaume mwanamke akiongea sana unasikia anakupigia kelele, maana we huna hisia kama yeye.
Wanaume tuko vile.
Wakati huo ukiwa unaongea ndiye anajisikia vizuri feelings zake. Ndio maana wanawake wanapenda mtu mcheshi, yaani ana change feelings zao.
Okay. Yeah.
Sasa sisi hatuna hisia.
Naam.
That's a very big challenge ambayo